Akifungua mafunzo ya ukusanyaji wa takwimu za wavuvi, mafunzo ambayo yaliandaliwa na mradi wa TASFAM unaofanya kazi chini ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, huko katika ukumbi wa Samuel Chake Chake, Dr. Salum amewataka wadau hao kutoa mashirikiano ili kufikia malengo ya uchumi wa bluu, huku akiwasisitiza kuepuka migogoro ya jamii wakati wa ukusanyaji wa takwimu.
Na wewe tuliokupa hili uje na kitu ambacho ni reality, ili sasa tunapoenda kufanya mipango, tunapoiambia serikali tuna wavuvi hawa, maana yake ni kitu halisia, sio kile kitu cha kufanya cha kubahatisha. Sasa niwaombe tusaidiane kwenye hili ili hili jukumu tuweze kulikamilisha, na tukilikamilisha, wewe utakuwa umechangia taifa lako, lakini pia umekuwa ni sehemu ya kuchangia ile dhana ya uchumi wa bluu tunaosema kwa maendeleo endelevu. Sawa? Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye hili ili tuweze kufikia hayo malengo. Lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba tunaenda kufanya kazi na jamii huko. Sawa? Siku zote jamii zetu tunazijua tabia zao, sawa, na mienendo yao. Usigombane na mtu kwa sababu anataka kitu fulani.
Upande wake mkufunzi wa mafunzo hayo ya ukusanyaji wa taarifa za uvuvi kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar, Nasoro Abdalla Nasoro, amesema katika mafunzo wametoa kipaumbele kwa vijana ili iwe ni chachu ya upatikanaji wa taarifa kwa uhakika na usahihi.
Lakini ukimpa kijana simu muda wowote anaweza akaenda popote akafanya kazi kwa ufanisi na kazi ikapatikana yenye manufaa zaidi. Kwa hiyo tunawaombeni kama alivyokuwa Mwalimu Omar amesema, tufanye kazi kwa uadilifu, yani tusicook zile information. Twende na tufike mpaka kwenye chombo cha mwisho, tuhakikishe information zote tumezichukua, tumeziwasilisha.
Naye mratibu wa TASFAM Pemba, Hamadi Maalim Sharifu, amesema upatikanaji wa taarifa sahihi za uvuvi itasaidia kuimarisha shughuli za uvuvi baharini.
Kwa hiyo tukiweza kujua takwimu za wavuvi ikoje, wanawake wangapi wavuvi au wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi, wafanyabiashara labda wavuvi na wengineo, itatusaidia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha shughuli ya uvuvi.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.